Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 28 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema majanga Kariakoo, majengo kukosa hewa. Majanga Kariakoo, majengo kukosa hewa. Na kanisa kiboko ya wachawi kitanzini. Kanisa kiboko ya wachawi kitanzini lapigwa stopu huduma kuanzia leo, sababu zaanikwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Kanisa la kiboko ya wachawi kitanzini lapigwa stopu huduma kuanzia leo, sababu zaanikwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na Samia asisitiza utafiti kupata majibu matatizo ya kiusalama. Samia asisitiza utafiti kupata majibu matatizo ya kiusalama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kima. Lakini Ndejembi Ridhiwani waanza majukumu kwa kasi. Ndejembi Ridhiwani waanza majukumu kwa kasi. Na KKKT Diocese Mashariki Ziwa Victoria yapata askofu mpya. KKKT Diocese Mashariki Ziwa Victoria yapata askofu mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo. Gazeti lako la Nipashe linaanza na habari inayosema Simba yatua kwa Horoya kumsajili mbadala wa Lakred. Simba yatua kwa Horoya kumsajili mbadala wa Lakred. Ni golikipa kwa timu ya taifa ya Guinea yapambana kumtangaza siku. Simba yatua kwa Horoya kumsajili mbadala wa Lakred. Ni golikipa wa timu ya taifa ya Guinea yapambana kumtangaza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Gamondi Nabi kuonyeshana ubabe leo. Gamondi na Nabi kuonyeshana ubabe leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari kubwa ukurasa wa 4 unaosema serikali yafunga kanisa la kiboko ya wachawi. Serikali yafunga kanisa la kiboko ya wachawi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na habari kubwa, matukio ya utekaji wa waibua maaskofu. Matukio ya utekaji ya waibua maaskofu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Samia chuo cha ulinzi kutatua changamoto za kiusalama duniani. Huyo ni Samia asema chuo cha ulinzi kutatua changamoto za kiusalama duniani. Na Odinga bingwa kuingia madarakani mlango wa nyuma. Odinga bingwa kuingia madarakani mlango wa nyuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema kesi nyingine TLS, vigogo wapewa siku 5 kuwasilisha viapo. Kesi nyingine TLS, vigogo wapewa siku 5 kuwasilisha viapo. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaanza habari inayosema utafiti kubaini ubora wa mbegu za mwani kufanyika. Utafiti kubaini ubora wa mbegu za mwani kufanyika. Lakini Dr. Samia tutakisuka chuo cha taifa cha ulinzi. Dr. Samia asema tutakisuka chuo cha taifa cha ulinzi. Lakini serikali kuanzisha bima ya wasafiri kwa wageni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema Feitoto afunguka uteuzi tunzo. Feitoto afunguka uteuzi wa tunzo. Lakini Kakolanya ajipangia majukumu Namungo. Beno Kakolanya ajipangia majukumu Namungo. Gamondi Nabi mbinu zitaamua Yanga ikivaa Kaizer Chiefs leo. Gamondi Nabi mbinu zitaamua Yanga ikivaa Kaizer Chiefs leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza habari inayosema Majaliwa achangisha milioni 900 ujenzi wa kanisa Lindi. Majaliwa achangia milioni 900 ujenzi wa kanisa Lindi. Dr. Biteko sekta nishati, maneno kidogo vitendo zaidi. Dr. Biteko asema sekta nishati, maneno kidogo vitendo zaidi.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema maboresho ya bandari Tanga yaikosha Tasaki. Maboresho ya bandari Tanga yaikosha Tasaki. Sasa meli kubwa zinapishana kutia nanga, mapato ya panda kwa asilimia 30. Bodi ya wakurugenzi imeipongeza TPA kutekeleza mradi wa uboreshaji wa bandari hiyo. Lakini serikali kulibadili jiji la Mbeya kwa miradi ya bilioni 30. Serikali kulibadili jiji la Mbeya kwa miradi ya bilioni 30. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Yanga yatambulisha jezi mpya 2024 2025 kuwavaa Kaizer Chiefs Afrika Kusini leo. Lakini Juma Shabani ajiunga na wauaji wa Kusini. Juma Shabani ajiunga na wauaji wa Kusini na Mungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Barcelona kumsajili Williams. Huyo ni mchezaji wa Spain. Barcelona kumsajili Williams. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, kwenye michezo tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti, na lenyewe kwenye michezo kuna habari gani? Linaanza na habari inayosema Mpanzu amaliza utata, Arteta na anika dili zima la Simba. Mpanzu amaliza utata, Arteta na aanika dili zima la Simba. Lakini Nabi Gamondi kazi ipo Sauzi. Nabi na Gamondi kazi ipo Sauzi. Lakini dabi ya Kariakoo kuitesti VAR. Dabi ya Kariakoo kuitesti VAR. Zuchu amtosa Vani jioni. Zuchu amtosa Vani jioni. Lakini Celine Dion aibukia Olimpiki. Celine Dion aibukia Olimpiki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti ni dabi ya Kariakoo na VAR. Dabi ya Kariakoo na VAR. Hii ndio dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ni Kariakoo dabi inayokutanisha Simba na Yanga. Hiyo dabi kuitesti VAR. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.